La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 12, kipindi cha kawaida cha mwaka A, mwaka wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 aya ya 2 na aya ya 5 hadi ya 18, na Injili inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 6 na aya ya 12 hadi ya 14. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, kutoka kwenye Injili yetu tuliyoisikia, tunatafakarishwa juu ya thamani ya utakatifu. Pia tunatafakarishwa juu ya kuishi huo utakatifu na vile vile namna ya kuupata utakatifu na kuulinda. Kutoka kwenye Injili hii tuliyoisikia, tunadokezwa mambo kadha wa kadha. Kwanza tunasikia juu ya lulu, pia tunasikia juu ya mbwa, nguruwe, kutenda kwa wengine kama vile sisi wenyewe ambavyo tungependa kutendewa, na mwisho kabisa kuingia kupitia mlango mwembamba. Mpendwa msikilizaji, katika nyakati za kale lulu ilieleweka kama kitu cha thamani kubwa sana, kiasi kwamba hakikuweza kuwa hata na bei ya kukinunua. Kumbe ilipatikana kama zawadi baada ya kufanya jambo kubwa au mapambano makubwa na kushinda. Mbwa ambaye tunadokezwa katika Injili ya leo ni wale mbwa wa porini ambao hawakupaswa kukaa na watu kwa sababu ya wadudu waliokuwa nao, yaani kupe na viroboto pamoja na wadudu wengine. Kumbe mbwa hawa ni wachafu, kukaa na mtu wangesababisha uchafu. Lakini pia mbwa hawa hawakupaswa kukaa na watu kwa sababu ya ukali wao, yaani ni hatari kwa maisha. Na nguruwe ni mnyama ambaye anaeleweka katika Agano la Kale kama mnyama najisi, ambaye ni mchafu, ambaye wana wa Israeli au Wayahudi walipaswa kujitenga nao kwa sababu ni najisi. Kumbe kuchukua kitu cha thamani na kukiweka chini ya nguruwe, angekikanyaga na kukiharibia thamani yake. Yesu anapotahadharisha kukichukua kitakatifu na kuwapa mbwa, au kuchukua lulu na kuwapa au kuwatupia nguruwe, anadokeza kuwa hao nguruwe au mbwa hawajui thamani yake, watavitumia hovyo tu na kuviharibu. Mpendwa msikilizaji, moja ya vitu vya thamani ambavyo tunavyo au tumejaliwa ni imani na wito. Hii ni lulu ambayo hatuwezi kuipangia bei yake kwa uzuri wake. Hatuwezi kununua imani au wito. Ni zawadi tunazopewa na Mungu. Naposema wito, namaanisha wito wa utakatifu, kwamba sisi sote tumeitwa ili tuweze kuwa watakatifu. Kuna maswali kadhaa ambayo yanaweza kutusaidia katika kutafakari juu ya vitu hivi ambavyo tumepewa kama zawadi, yaani imani na wito. Ni kweli tunatambua thamani yake, au mara kadhaa tunawatupia mbwa na nguruwe wavikanyage? Hakuna mambo ya kawaida tu Tena ya kupita ambayo yanatupotezea muda mwingi wa kufanya mambo ya kiroho? Mara kadhaa sivai sura ya mbwa au ya nguruwe na kukanyaga lulu za wengine. Tunawasaidiaje wale wanaokuja kuomba ushauri kwetu na mwongozo? Je, tunawashauri na kisha kutangaza madhaifu yao au tunakuwa mstari wa mbele kuwasaidia? Mpendwa msikilizaji na mtoto wa Mungu, je, muda mwingine siwi chanzo cha kumkatisha tamaa anayejibidiisha katika utu wema? Yesu anahitimisha mafundisho yake ya mlimani akituambia lile ambalo tungependa wenyewe kufanyiwa basi tuwatende na wengine vivyo hivyo. Mpendwa msikilizaji, ni furaha sana kuwa chanzo cha furaha kwa wengine. Mtu anaposimama na kuelezea furaha yake kwa kile ulichomfanyia, wewe mwenyewe unajisikia amani tele. Basi siku ya leo tumwombe Mtakatifu Sirili wa Alexandria atuombee tuwe chanzo cha furaha na utakatifu kwa wengine, na wala tusiwe mbwa wala nguruwe kwa kuharibu lulu na utakatifu wa wengine, na vile vile kufisha jitihada za wale ambao wanajitahidi kujisafisha na kujitakasa kila siku katika maisha yao ya kiimani. Tumsifu Yesu Kristo. Na kushukuru kwa tafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Abias Mkwetu Tadeo wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea.